Bwana, tuendelee na mwenendo wa msimu huu tangu mmeanza, tofauti na msimu uliopita. Hebu tupe kidogo tofauti yake na matarajio ya kama wachezaji, mwalimu mpya, mipango mipya kuisuka timu na nini.
Nafikiri msimu huu kweli tumeanza vizuri tofauti na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita tulianza na kushinda mechi ya kwanza, ya pili tukadraw, lakini ukiangalia msimu huu kweli tumeanza vizuri, japokuwa timu ndo inaendelea kuwekwa sawa, lakini msimu huu kiukweli tumeanza vizuri na wachezaji kweli tunapambana kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya kitu kikubwa zaidi.
Mmeanza na kutinga katika hatua ya group stage. Ilikuwa ngumu kiasi gani kwenye mechi hizi? Pressure na nini?
Kiukweli ilikuwa ngumu sana ukiangalia na wapinzani wetu ambao tulikuwa tunakutana nao. Al Ahli Tripoli sio timu ndogo, ni timu kubwa, lakini kwa uwezo wa wachezaji, uwezo wa Mungu, uwezo pia wa benchi la ufundi, tumeweza kupambana kuhakikisha kwamba tunaingia hatua ya makundi na Mungu mkubwa kweli tumefanikisha.
Ulichelewa kujiunga na timu. Ugumu ulikuwa wapi kucope na mazingira ya timu, mwalimu, maelekezo?
Kiukweli mimi sikuona ugumu wote ule kwa sababu mimi ni mchezaji na haikunichukua muda kwa sababu nilikaa nikaangalia, nikaongea na mwalimu akaniambia, Kibu, mimi nataka hivi, nataka hivi. Basi kile alichokitaka mimi ndo nampa hivyo.
Ushindani ukoje kwenye position yako? Wachezaji wamekuja wapya?
Ushindani upo na ushindani ni kitu mojawapo ambacho kinatufanya wachezaji kupambana zaidi. Ushindani upo na namshukuru Mungu, wachezaji wote ambaye anapata nafasi anafanya vizuri. Ni kitu kizuri sana ambacho mimi nafurahia sasa hivi kwenye timu yetu kwamba hata Kibu asipokuwepo akicheza Karabaka anapambana. Karabaka asipokuwepo akicheza Chasambi anapambana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha sana mimi mwenyewe.
Msimu uliopita kulikuwa kuna malengo ya timu, mkayakaribia mkashindwa kuyafikia. Mabadiliko yaliyofanyika, mnaona mkifikia malengo yale?
Kwa mabadiliko haya mimi naamini 100% kwamba tutakwenda kufanya kitu kikubwa sana, na nawaombea tu mashabiki zetu watuamini. Watuamini, waamini timu yao, waamini wachezaji. Tunakwenda kutoa jasho na damu kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa CAF, hata NBC, FA, ndio.
Mchezaji ni mfanyakazi kama mfanyakazi wengine sehemu nyingine ya engineer na nini, anatafuta malisho hapa na pale. Safari yako ya nje ilikuwaje?
Safari ya nje ya wapi?
Ya kwenda kutafuta malisho nje ya Simba kabla ya kurejea tena?
Sikuwa na safari yoyote.
Kibu, kwenye maisha vinatokea vitu vingi.
Ndio.
Kwenye jambo lako ambalo kila Mtanzania anajua lililotokea ulivyorudi, kuna wachezaji, kuna marafiki zako wengi. Ni mchezaji gani ambaye alikupokea na kauli gani alikupokea na labda alikutania na kauli gani ambayo ulikwambia, kauli ya kwanza kabisa ulivyoingia kambini?
Kia Mungu. Mimi niliongea na manager na mwalimu tu. Ndio watu ambao waliniweka chini nikaongea nao pamoja na uongozi wa Simba. Ndio.
Lakini kwenye maisha kuna yule rafiki ambaye hata uwe rahisi atakutania tu, hata ufanye nini atakutania tu.
Rafiki ambao
Mchezaji gani ambaye alikutania kwenye situation ulivyorudi? Alikutania na alikutania nini?
Sio mchezaji, mamangu na mke wangu.
Hamna rafiki yote aliyezungumza naye, aliyekushauri, aliyekupa jambo lolote?
Hamna.
mama na mkeo walisema nini kwenye kukutania, kwenye kukushauri, kwenye comfort?
Hamna, walisema maisha ndo yalivyo tu, inatakiwa kumshukuru Mungu kwa kila kitu.
Mchezaji ana target ya kwake, lakini pia huwa kuna target za timu. Tuambie target zako na unajiona ukizifikia?
Tageti zangu mimi ni kubwa msimu huu, na kiukweli kwa ninavyoiona Simba yetu hii ya leo, naamini kwa uwezo wa Mungu chochote mimi ninachokipanga sasa hivi kitakwenda kutimia. Namuomba Mungu tu anipe uhai, anipe nguvu, ndio kila kitu kitakwenda kutimia kwa uwezo wa Mungu.
Kibu, mnaelekea katika mchezo dhidi ya Azam FC. Pengine labda mnapokutana na hizi timu kubwa, tension yenu inakuwa ni ya namna gani haswa kuhakikisha kwamba mnakwenda kuchukua alama tatu muhimu?
Hamna pressure yoyote ile zaidi tu ya kuwa tayari kuanzia hapa mazoezini, ya kuweza kujituma binafsi, kuwa tayari kwamba mchezo mimi nakwenda kucheza vipi, mimi mchezaji kama mchezaji nimejiandaaje.
Amekuja hadi kwako leo.
Lakini sio kwamba ni mechi ya pressure, ila ni mechi kubwa ambayo tu kwamba mchezaji mimi binafsi kwamba najiandaa vipi.
Kuanzia hapa mazoezini mpaka kwenye mechi.
Mnakwenda kukutana na timu ambayo bado haijajeruhiwa. Kwa upande wenu, pengine labda haiwapi labda chachu kuelekea katika mchezo huu?
Hamna. Mimi naamini labda hiyo mechi ya Azam tutakwenda kutoa kitu kikubwa zaidi ya tulichokifanya juzi.
Tutarajie performance tofauti na ile ambayo ilitokea katika mchezo dhidi ya Tripoli.
Tofauti yani kumaanisha kwamba yani mara tatu yake zaidi ya ile mlioiona mechi ya Tripoli.
Kwa tutarajia acrobatic nyingine.
Zaidi. Zaidi sana.
Ukifunga goli ambalo lina matokeo hasa ama linabadilisha taswira ya mchezo na move team kutoka eneo moja kwenda lingine, huwa una feel aje na pengine unaweza kuzungumzia chochote kwenye hilo?
Kiukweli ukifunga goli la aina hiyo labda la kusawazisha, labda la ushindi, lina motivate sana. Linaongeza nguvu, sio kwangu tu, hata kwa wachezaji, hata kwa mashabiki, hata kwa kocha. Lina hususani kwa sisi wachezaji linatupa sana nguvu. Ndio.
Kibu, hapo kwenye kuongeza nguvu, msimu uliopita ulifunga goli muhimu kwelikweli na goli ambalo kama lilikubadilishia hivi maisha, goli la Yanga. Kwa namna gani ile ilikuongezea chachu ya performance yako? Lile shuti ambalo ulisema lile shuti lilimpeleka Diarra, sijui ilikuwa kwenda kutibia.
Mimi hilo si haijanibadilishia chochote. Mimi sitaki kulizungumzia hilo. Sitaki kulizungumzia hilo.
Kibu, kwenye mchezo wa juzi uliingia na ukafunga goli ambalo wewe ndio uliyesawazisha, lakini haukuonekana kushangilia sana. Kabla ya mchezo ulijua kabisa kwamba kwenye mechi ya leo mimi nitafunga?
Hamna, japokuwa tu nilikuwa namuomba Mungu anisaidie niweze kusukuma tuweze kushinda. Kwa hiyo baada ya kufunga haukuwa muda wa kushangilia kaka. Ndio maana nitaka nikachukue mpira tuweke pale tuendelee. Kushangilia ni baada ya dakika 90.
Tuambie tofauti ya mwalimu Fadlu na walimu ambao wamepita. Mkali, ana yani karakta zake.
Mwalimu Fadlu anaishi na sisi kama familia, anaishi na sisi kama mzazi, ni kama baba. Yani anaishi na sisi kama watoto wake yani. Ndio.
Ni mwalimu yupi ambaye alishawahi kuwa mkali sana hapa ndani ya Simba Sports Club?
Wote wakali. Mwalimu wote mkali. Ukimfanyia kitu ambacho sio lazima awe mkali kwako, lakini wote wakali.
Kati ya Fadlu pamoja na Benchika ambaye aliondoka, yupi mwenye uweni?
Wote tuseme.